Tuongelee trending issues. Hivi mbona post ya Sallam?
No, simfollow.
Why?
Why would I follow him? Kwani ananifollow? Yeye kanifollow.
Eh?
Why would I follow him? Yeye kanifollow. Akinifollow mimi nitamfollow. Kama asiponifollow mimi simfollow. Lakini sina tatizo naye.
So Sallam ndo aanze kukufollow.
Akijisikia kunifollow anifollow, mimi nitamfollow pia.
Kachomoa betri huko.
Kuchomoa betri, what does it mean?
Kaposti kampeni zimeisha jamani. Mlikuwa mnategemea kampeni, mmejipangaje? Wasanii, kijana wangu ana show za nje sasa kampeni zimeisha, tunafanyaje sasa?
Tena ana akili. Alert. Jamani, what next? Kwa sababu kama msanii lazima uwe na year plan. Uwe na plan ya mwaka. Kijana wake kama anavyosema ana nini?
Sure.
Jamani, mnakuwaga na plan wasanii za mwaka. You need to have a year plan as an artist. Unapokuwa mfanya, not only an artist, unapokuwa artist entrepreneur. Msanii, mfanyabiashara au mjasiriamali. Mwaka unapoanza, unavyotaka kugeuka sasa hivi, you need to have a year plan. Au 2 years plan, au 5 years plan. Kama msanii na plani, kuna show hizi na hizi, cheki manager. Manager anatakiwa akupe mwaka umeisha jamani, show zangu hizi, campaign, after the campaign niko booked A B C D, after booking I have a media tour, after media tour I have to release a song. Kama nimemaliza ku release a song I have to have a video nini. Hivyo ndo msanii anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo yeye sijui ni manager yake, ni manager wa wasanii. That's how a manager should be branding an artist. Na wasichukulie vibaya, wachukulie alert kwamba mnakuwaga na plani au mnafanya tu muziki ili mradi. Wakiishi hivyo wasanii wakimfuatisha alichosema watafika mbali.
Watu wajua wametafsiri vibaya kwa nini? Neno alilotumia eti majirani zetu. Mna mpango gani? Watu wakahisi kwamba labda ametoa dongo kwa upande wa pili kina Harmonize na nini, so ndo maana watu wamekuja sana na kumuongelea.
Yaani mimi nahisi alichosema ni sahihi, na ukiangalia biashara, kwa sababu mimi nimefanya biashara, ndio inavyotakiwa kuwa. Msanii au mtu yoyote mwenye plan ya maisha lazima awe na plan ya mwaka mzima. Kama hana ya mwaka mzima kutokana na financial issues, lakini kwa sababu ni msanii unatakiwa uwe na hiyo plan ya mwaka mzima, mameneja wako atakuuza vipi? Kwa hiyo mimi naona kama wamechukulia vibaya, hawajatumia akili. Inabidi watumie akili, wa take it as a challenge. Kumbe okay, so what next? You should ask yourself what next. Mfano mimi sasa hivi I know my next because nilisha plan what next. Do you understand? So mimi huwa na plan vitu vyangu kwamba okay, naweza nikafanya kwa mshtuko kitu, alafu baadaye I'm like, but okay, but that was part of my plan. So najipanga, ni lazima uwe na mipango. Sasa wewe msanii, okay, then what else? Kampeni imeisha, utafanya nini? Lazima ujiulize, sio vibaya. Okay, the company do, maybe I need to go at the studio or release a song. Sidhani kama amemlenga Harmonize, because Harmonize has a plan, man. He's fully booked. Lakini anaendana na ratiba kwamba tarehe 1 nina mshamba party au washamba party. What are we having after washamba party? He's shooting a video to release washamba video and the audio. And then what else? I'ma have a media tour. And then kama kuna shows, ana show anafanya, he's booked as well. If you're booked, he's totally booked as well.
Okay.
So uliza watu ambao hawana plani,
Sasa.
what next? With Harmonize, ni msanii mkubwa Tanzania. He has a plan. He's fully booked, just like the way msanii kama Jay-Z anavyokuwa booked. Yani ana management, he knows the next thing ambayo anatakiwa kufanya. Lakini kwa wasanii wengine wachukulie as a challenge. Amewapa somo kwamba what next, what else do you have? The campaign is over, una nini? Wakifanya hivyo watafika mbali kimuziki. Ila ile kukurupuka kurupuka, it might end your career. Lazima wana mipango. So to that I give him shouts. Na not only kwa wasanii, hata kwa watu wengine. What next jamani, kampeni imeisha, tunafanyaje? Inabidi mjiulize. Yeah.
Okay. Sawa bana. Hivi ulilipwa shilingi ngapi kuhamisha wale vijana bana kutoka kwa Kiba kwenda kwa Harmonize? By the way, Chidi na Kili.
Wewe umeniambia maswali yanaisha, unaniongeza. Sijalipwa hata senti.
Yeah?
Sijalipwa hata senti.
Ilikuwaje sasa ule ushawishi uliofanya ukawatoa kule ukawaleta huko?
Career progress.
Yeah?
Acha career progress, acha vijana wakue sasa.
Yeah.
Acha vijana wafanye wanachotaka kufanya. Wanataka, walitaka, wanaothubutu, wanataka kufikia malengo fulani kwenye maisha yao ambao wana aim na wanahisi Konde Gang is the place ambayo itawafikisha. Na I personally Support kwamba ni sehemu ambayo itawafikisha wanapotaka kuwa. Let them do wanachoona ni sahihi. Mimi sijalipwa chochote, mimi nitumia tu mdomo, power, kuongea mnataka kuwa mna nini mezani, maana pale sio sehemu ya kawaida.
Hiyo ilikuwa ni after wao kutangaza kutoka ama ushawishi uliokuwa before?
Before, hivi vitu vimefanyika before.
Eh?
Kuna story kubwa sitaki kuielezea, labda wenyewe wakijisikia, lakini all in all I'm happy for them. Wafanye wanachohisi ni sahihi kwao kufanya bila kujali mtu anasema nini, kwa sababu huyo mtu anayeongea hakusaidii kwenye maisha, hakulipi, hajui hustle unazopitia. This is your life. Kwa Tanzania nimeshangaa sana hii tabia. Jamani, kweli education is the key. Tusome. Ule kama una hela ya shule, Google, jifunze. Mbwana Samatta alivyohama ile timu akaenda the Turkey team ya Uturuki, walienda walitukana ile timu, waliandika comments. Yani that's very bad kwenye biashara. Ameondoka, wamemuwish all the best. Mbona wenzetu walivyo? I was expecting hata mtu anapohama kwenda sehemu nyingine, kama nyinyi ni kampuni au ni wherever huko mabenki au manini, mtu kahama from one place to another, kama kuposti inawezekana, mpostini, bwana, tumekuwa na wewe kwa kipindi fulani, asante, tumekuwa wote, mmetutumikia, tumefanya wote kazi, utaendelea kuwa mwanafamilia mwenzetu, kwa sababu sio uadui, mtu anaangalia challenges mpya. Tunakutakia kila la heri. Ndio inavyotakiwa kuwa professional.
Hivi hawakuaga?
Ha! Yani kwa vita, yani watu wana mind. Mna mind nini? Mtu ana maisha, ana maamuzi ya maisha yake. Kama unavyoamua kuhama nyumba moja kwenda nyumba nyingine, ni maamuzi ya maisha yako. Tuache hizi eti mtu anahama either kazini au kwenye muziki, inakuwa vita, ananuniwa, anaonekana huyu ana adabu. Ah, career progress. I think I need to progress my career somewhere else, to find new challenges, to grow, to have biashara or to do whatever. It's called a career progress. I want to progress kwenye vitu. Naacha kimoja nafanya kingine.
Okay.
Tuwatakie watu kila la heri, isije tena ikawa ugomvi. Huo utimu mimi nakwambia uishe.
Sawa sawa.
Maana saa nyingine mtu anaongea kitu, mimi saa nyingine nasoma comments sasa, hivi wewe ana akili huyu? Yaani huyu kwa nini kaandika hivi? Yaani wewe sasa hivi umeshaishiwa, umeisha, yani wewe utaisoma namba. Okay, kwa nini anamwandikia huyu ataisoma namba? Kwa sababu kahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Okay, huyo mtu ambaye unasema utaisoma namba, kesho utaomba msaada kwake. Kwa sababu mtu kahama from one place to another, si ajabu sasa hivi sasa ndo maisha yake ni mazuri. Ana all the satisfaction anazozihitaji kwenye maisha yake, ana kila anachokihitaji na anaendelea kupambana kuliko labda alipokuwepo. Kwa labda aliona kuna vitu huku sipati, na mpaka anahama sehemu, kuna vitu anahitaji zaidi. Sio vita, tutakiane kila laheri, lakini Watanzania wanageuza. Kwanza utaitwa mnafiki, afu utatukanwa. Lakini unapofanya hivyo vitu umsaidii chochote huyu mtu. Huyu mtu ana hustle kimpango wake kutafuta hela kuishi. So why don't you support bana, poa, fresh, kila laheri? Kwa nini iwe ugomvi?
Sawa sawa. Okay. Niliwahi kupata kauli moja, naomba ninukuu. Wamemkuta Ibra ametulia, wasifike wakaanza kuvuruga. Huyo alikuwa ni Mwijaku by the way.
Au usinitajie watu. Please, I'm not interested. Simpendi mtu ambaye akikuona anakuchekea, akifanyiwa interview au akiposti kitu anakuua. You are so fake. Be real. If you want to niua face to face, niambie, sijai kukukosea, sijai kukuvunjia adabu. Ushaelewa eh? So mimi watu wa design hiyo don't put them kwenye interview zangu.
Kama waliweza kushawishika wakatoka kwa Alikiba wakaenda kwa Harmonize, vivyo hivyo pia wanaweza kashawishika wakatoka pale wakaenda sehemu nyingine.
Career progress.
Okay.
Nimemaliza hapa. Mbona kwani Harmonize alikuwa na Konde Gang? Alitoka sehemu kwenye biashara zake ambako anasema alihaswa, alikuwa apata shida. Mtu akamsaidia, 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 mtu mwingine akamsaidia, akaona anataka kuwa na kitu changu, akatoka sehemu akaanzisha kitu chake. Na yeye anasaidia watu wengine. Wale nao wakifanikiwa, wakitaka kutoka kufanya mambo yao, either kwenda sehemu nyingine au kufanya mambo yao wenyewe. You wish them all the best. Unarudi pale pale. Career progress. I want to progress in my career. Umenisaidia, asante bro. I need to start my own thing. Kwa hiyo ina maana Harmonize aanze kumind Ibra sasa hivi mjinga sana, aanza kujitegemea. Mimi ninavyomjua Harmonize atakuwa very proud. Nimekuza. Nimekuza, I made them, wish you all the best. Ndo alivyo ule, ndo mtu wa hivyo. He's a free soul. He's a free, yani he's very cool. Hawezi kumind.
Una mind mtu kwa nini? Kwa hiyo unafikiri huyo mtu atakaa hiyo sehemu milele au atafanya hicho kitu kwako milele? Lazima kuna mtu unakuwa kama tunavyotoka nyumbani, tunatoka tunaanza kujitegemea.
Okay.
Yeah, so unamtakia mtu kila la heri akifanya maamuzi kwenye maisha yake. Kwa sababu ni mtu mzima na anajua anachokifanya au anachokihitaji.
Alright. Sema watu wanahisi kama vile Diva, sijui anakuchukuliaje the way ambavyo unamposti mke wa Alikiba alafu unamsifia na nini. Hiyo waga unakuwa katika hali gani wakati unayafanya hayo pia?
Mi nakwambia mi ni very real. Mdada mzuri, she's beautiful, mashallah. Kwa nini simposti kumsifia? Couple nzuri naona inapendezana, they look good together. Kwa nini nisimposti au nisiwaposti? Kwa nini nisiposti? Ndio maana nakwambia Watanzania we need to either, baadhi sio wote wenye tabia hiyo. I don't know, either go back to school au wapate exposure, watoke nje wajue maisha yalivyo. Kwa hiyo wanataka mimi nisimposti, kanifanya nini? Kanikosea nini dada watu? Dada watu mzuri, muone kama sio mzuri. She's pretty. Yuko na mume wao wamependana. Nimewaposti, kosa hapo liko wapi? Na simposti kwa roho mbaya au kitu kibaya.
Sijui kwa nini.
I think she's beautiful and she looks beautiful na namuona ni mtu labda ana akili, anajielewa. Me I like her. Hajanikosea kitu, kwa nini simposti? Wanataka hivi, ukiwa na kitu na mtu ndo ufe nacho. Kama bifu na mtu ndo ukazikwe nalo. Mi ndo maana sasa hivi ukiniuliza masuala ya Diamond nitamzungumzia, lakini siwezi kwenda Wasafi. I want them to understand. Kufanya kazi sijui kwenye radio sijui TV, siendi. Hiyo plani sina kwenye maisha yangu. Lakini kama umeniuliza swali and I think ni swali ambalo I can jibu vizuri, kwa nini muue yani?
Watu wanakuwa wanahisi kwamba labda Diva labda namposti kinafiki tu ile.
Wanataka niendelee yani wanataka wao Watanzania wanataka bifu hadi kufa. Ugomvi mpaka kufa. Mi naona mimi siwezi kuweka kitu. Umefanya vizuri nitakwambia umekosea, umenichokoza na yani vita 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 vita. Amani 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 amani. I'm like that person. Simposti mtu kinafiki. Simsifii mtu kinafiki. I say things as the way they are. I'm a straight shooter. I don't like it, I say. I like it, I say. Kama wao wamezoea unafiki unafiki bifu mpaka mimi sio mtu wa hivyo. I'm sorry guys, I'm not that. Sijalelewa hivyo.
Okay.
Kabisa.
So Diva anachomaanisha ni kwamba sasa hivi hutaki zile sijui nini watu waanze kuchukulia, oh, aliwahi kumchukulia ikaenda ikarudi. Sasa hivi ni
Sio mimi I don't give a about people. Naomba hii tena amna kukata hicho kipande. I don't give a about what people, kwa sababu nao wana mambo yao. Wao wanavyoishi maisha yao ni wao. Mimi ninavyoishi maisha yangu ni mimi. Mimi sitaki kupangiwa maisha, kuingiliwa mambo yangu sitaki. Na sina chuki mimi kwenye maisha yangu. Na sina urafiki wa kudumu wala nini, uadui wa kudumu sina. Mimi kama ni kweli nitasema kweli, uongo uongo, hii mbaya mbaya, hii nzuri nzuri. Siwezi kujinafikia. Yule dada nampost kwa upendo, hajawahi kunikosea. She's beautiful and I think wamependezana na Ali. Ali sina tatizo naye. Namposti msanii mkubwa Tanzania, msanii mkali anaimba, mimi namkubali, namsikiliza nyimbo zake. Alikiba is a legend. Na posti, kuna ubaya gani?
Okay.
Silipu na mtu, siambii post, ingawa kuna watu waniombaga saa nyingine. Please kindly support me in this, I post. Kuna matangazo na post, mtu analipia na post. I live my life the way I feel and I live my life in the moment. Kwamba nafikiri safari hii hapa sasa hivi nataka kufanya kitu hichi. Mimi nilivyo nitafanya.
Okay.
Sifikiri yani sasa sijui watu watanionaje mwanangu kumpost huyu dem. Yale mambo yote niliposti nikachanwa mimi kweli mwenyewe, manake pale ilikuwa chana nkuchano mwenyewe nilikuwa na watu wangu. Ile ilikuwa ni vita watu wanapigana.
Acha basi.
Ehe, kwa hiyo sasa ni simpost tu, mimi sina hizo. Jamani, let bygones be bygones. Yaliyopita yapite, tuangalie maisha kwenye engo nyingine.
Sawa sawa.
So mimi nitaendelea kumpost, nimuona kapendeza, wanitagi, nitachukua picha nitampost, nitamsifia. Ali katoa wimbo mzuri, nitasema Ali mediocre kali, umebadilika, it's a good song, nitapost.
Okay.
Yeah, Harmonize has a good song, invitation Diva come, I go. He's the person I like. I like his music. He's kind of role model to the generation. So I'm like, hey, I'm a normal. I'm like that. Ila ukinitibua, tutatibuana.
Kwa ambao tumesoma kidogo, tumeenda shule, nafikiri tumeelewa. Kama ambao hajaelewa labda wa Google kwa ambacho umekizungumza.
Yani you go Google it.
Sawa bana.